Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hafsa Ali Slim, ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya viwango. Kama kawaida yetu, kila mwaka tunakuwa tuna shindano la insha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambapo vyuo vilivyokuwepo kwa upande wa Zanzibar. Mashindano haya tunashirikiana na shirika la viwango la Afrika ARSO, ambapo Zanzibar ZBS ni mwanachama mwangalizi katika shindano hilo. Na mada ya mwaka huu ni the role of standardization in promoting the growth of micro, small and medium-sized enterprises for sustainable and inclusive and diversified industrial and economic development in Africa, ambapo kwa Kiswahili mada hii inasema jukumu la viwango katika kukuza ukuaji wa biashara ndogo ndogo, ndogo na za kati kwa hawa MSMEs kwa maendeleo endelevu ya viwanda na uchumi Afrika. Kwa upande wa masharti ambayo yanatakiwa kwa wale wote ambao watakaofanya shindano hili, watakaoshiriki shindano hili, wanatakiwa kwanza wanafunzi wote wawe ni wanafunzi kutoka chuo kikuu cha ambacho kipo hapa Zanzibar, na wanatakiwa wawe mwanafunzi ambaye asiyezidi miaka 35, na insha hiyo inatakiwa iwe na maneno kuanzia 1000 hadi 1200 tu na yasizidi hapo, na wanatakiwa kutumia aina ya maandishi ambayo inaitwa Century Gothic kwa size ya 12, na pia kuwe kuna double spacing. Na lugha ambayo itakayotumika kwenye insha hii ni lugha ya Kiingereza, ambapo anatakiwa kila mwanafunzi mmoja aandike insha moja tu, na anatakiwa kila mwanafunzi ajieleze yeye mwenyewe introduction yake kwa jina lake, kozi anayosoma, mwaka na sehemu ambayo chuo chake kipo kwa kutumia maneno 50. Na pia tunataka tuwe kuwepo na contact za anayeshiriki kwenye shindano hili, aeke email address yake, kwa mfano namba yake ya simu au hata address yake ya alipo. Na katika insha hii tunataka kuna vitu ambavyo vitakuwa vinazingatiwa katika kuangaliwa kusainishwa insha hizi za wanafunzi ambazo watakazowasilisha. Natakiwa kwanza kuwe kuna introduction ambayo inaeleza utangulizi kwenye ile insha yake kuhusiana na mada ambayo nimeitaja hapo juu, na pia kuwe kuna maelezo kuhusiana na uelewa wake juu ya standard pamoja na hizi issue ambazo zinahusiana na masuala ya hawa SMEs, general knowledge anatakiwa aieleze, na pia aweze kueleza matatizo ambayo yanawakabili hawa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati katika insha yake aweze kueleza yale matatizo ambayo wanakumbana nayo, na pia mikakati ambayo wanaweza kuichukua kwa ajili ya kutatua hayo matatizo ambayo yanawakuta, na pia waseme solution ya matatizo hayo, na baada ya hapo wanaweza kumalizia kwa kuweka conclusion. Na jinsi ya kuwasilisha insha hizi, insha hizi zitatakiwa kuwasilishwa, aidha mtu anaweza akawasilisha kwa kutumia email address ambayo ni essay@zbs.go.tz, ambapo anaweza kupata fomu pamoja na kuambatanisha vitu vyake vyote ambavyo vimetakiwa, ambapo fomu hiyo itapatikana kwenye website ya ZBS www.zbs.go.tz, au anaweza akaleta yeye mwenyewe katika ofisi za ZBS zilizokuwepo Maruhubi kwa upande wa Unguja na Chake Chake kwa upande wa Pemba. Na mashindano haya tumeshaanza na tunategemea mwisho wa kuwasilisha insha hizi ni tarehe 3 Machi mwaka 2023. Na pia tutakuwa na washindi watano kwenye insha hii, ambao washindi hao watano wa mwanzo watazawadiwa zawadi maalum ambazo zimewekwa, na washindi wote watapewa certificate kama za ushiriki katika shindano hili. Na kwa upande wa zawadi, zawadi hizi zitakuwa katika level tatu tofauti. Kuna level ya kitaifa ambao kwa upande wa Zanzibar watazawadiwa zawadi za mshindi wa kwanza atapata laptop pamoja na shilingi 200,000, mshindi wa pili atapata tablet Pamoja na shilingi 100,000, na mshindi wa tatu atapata mini tablet pamoja na 100,000, na mshindi wa nne na watano watapata kila mmoja 50,000. Hiyo ni kwa upande wa kitaifa, na upande wa kikanda katika regional level, mshindi wa kwanza atapata dola 500, mshindi wa pili atapata dola 300 na mshindi wa tatu atapata dola 200. Katika ngazi ya continental ambao kwenye nitakaposhindanishwa insha hizi katika upande wa Afrika nzima, mshindi wa kwanza atapata dola 1,000, ambao hapo kutakuwa kuna washindi wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, kila mmoja atapata dola 1,000, na mshindi wa pili atapata dola 800 na mshindi wa tatu atapata dola 500. Kwa hiyo zawadi hizi zipo tayari na zinawasubiri washindi ili wapate kuzawadiwa kutokana na mujibu wa watakaposainishwa insha zao watakapoziwasilisha. Tunataka mtembelee katika website yetu ya ZBS ili kuona tangazo hili kutoka kupata maelezo yoyote, au mtu anaweza kuja ZBS kwa ajili ya kupata maelezo zaidi ambayo anayohitaji. Asanteni sana.